Natumai umzima mahali popote ulipo. Bwana ni mwema, ameweza kukulinda na kukuhifadhi. Na nataka nichukue nafasi hii niwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba Bwana amekuwa mwema. Siku ya leo nataka tukaweze kuchukua nafasi kwa ajili ya kuweza kulishiriki neno kabla ya kuweza kutoka kwenda kwa kazi zetu, na pia kunao wale wanaotoka kazi baada ya kufanya kazi usiku, wanapoenda kupumzika, wakaweze kulisikia neno na kulitafakari na mapenzi ya Mungu yakaweze kuwa juu yetu. Nataka kuenda kulileta neno, na siku ya leo nataka tukaweze kutiana moyo, kusimamishana na pia tukaweze kukumbushana ya kwamba bado safari tuko nayo na ni lazima tukaweze kusonga mbele. Biblia inasema ya kwamba wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Wale watakaovumilia mpaka watakaofika mwisho ndio watakaopata wokovu. Tunalolifahamu ni kwamba sote tutasimama katika kiti cha hukumu na kupeana hesabu yetu. Na ndiyo maana kila siku, kila asubuhi, kila dakika tunachukua nafasi ya kuweza kukumbushana neno la Mungu ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni gani kwetu na ni yapi tunafaa kufanya ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo Mwenyezi. Wacha tukaweze kuomba kabla tuende kusoma maandiko, na tukaweze kuomba kwa ajili ya wale wanaoenda kazi, tukaombe kwa wale ambao ni wagonjwa. Kumbuka unaweza ukawasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unapoingia katika Facebook account yetu utapata kuna button pale ambayo ni ya WhatsApp. Unapotuma ujumbe moja kwa moja unatufikia, na pia unaweza ukaacha comment ya kwako pale tukaweza kuisoma, ama pia kunazo nambari za simu ambazo nitakupatia mwishoni mwa kipindi hiki, unaweza pia ukazitumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Robert Nyanje, na wacha tukaweze kuamini kuomba, alafu baadaye tukasonge mbele. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru, asante asubuhi ya leo. Asante Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mwema, ni Mungu unayetupenda na kutujali. Tazama, ni siku nyingine tena mpya ambayo umeweza kutupatia pasi gharama. Mungu, kwa neema tu umeweza kutufanya tukawa hai. Baba yetu, tunakushukuru. Tunapoenda kulisikia neno, wacha Mungu ukaweze kutusaidia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, amen. Siku ya leo nataka tukaweze kusoma maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Nataka tukaweze kuangalia tu mistari michache hapa ambayo nataka tukaweze kushiriki pamoja. Wafalme wa Pili sura ya 4 na aya ya kwanza, na tutasoma hadi aya ile ya 3. Haya, tusome basi. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mja wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ujifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifunga mlango, yeye na wanawe hao, akamletea vile vyombo, naye akamimina mafuta. Asante Mungu kwa neno hili, libariki. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna maneno hapa ambayo tumeweza kuyasoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 5, na ni habari za mama aliyekuwa ameachwa mjane na baadaye akaenda kumlilia Elisha. Ni nini kilikuwa kimetokea?
Wakati Elisha akitumika katika ufalme wa mbinguni, wakati Elisha akitumika katika utumishi, alikuwa na watu waliokuwa pamoja nao. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Na walipokuwa wakiendelea kufanya kazi, tazama, kuna mmoja aliyekuwa pamoja naye aliweza kuaga dunia. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati alipokuwa hai, kunao watu waliokuwa wanamdai, kunao watu walikuwa wanamwia pesa, kunao watu walikuwa wanamwia vitu, lakini wengi wao hawangeweza kuja pengine kumdai kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wengine walikuwa wanaona aibu kumdai, wengine pengine kuna mambo fulani ambayo hawangeweza kuja kumdai, na hata huenda pengine wengine alikuwa amewapatia ahadi, lakini kabla ile siku ya ahadi kufika, huyu mtumishi akaaga dunia. Sasa kunaye mmoja ambaye aliweza kuja na kutaka kulipwa pesa zake, kulipa alichokuwa anakidai, na ikiwa basi angeshindwa kulipa, yule mama mjane ambaye alikuwa ni bibi ya yule mtumishi aliyeaga dunia alikuwa na aweze kuwatoa wanawe wawili wakaweze kuwa watumwa. Hii ni habari ambayo inasikitisha, ambayo inahuzunisha, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba yule mama hakuwa na kitu chochote, na hii inaonyesha ya kwamba bwana ake ama yule aliyeaga mtumishi wake Elisha hakuwa na kitu chochote, lakini alikuwa amejitolea kwa uaminifu kumtumikia Mungu, kumtumikia Bwana katika kila jambo, kuweza kuzunguka pamoja na Elisha katika kazi ya kumfanyia Mungu. Lakini alipoaga, tazama, kunaye mtu mmoja aliyekuwa anamdai, na alipokuja kwake alimwambia ya kwamba is either unilipe hii pesa ama niende na watoto wako wawili. Ni habari ambayo inasikitisha, na hivi ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji, ya kwamba kunao watu wanaokosa huruma ndani za mioyo yao, kunao watu wanaongoja an opportunity iweze kutokea. Wanangoja uwe mgonjwa, wanangoja uweze kufutwa kazi, wanangoja jambo baya lifanyike kwako, alafu hapo hapo waweze kupata opportunity ya kuweza kukugandamiza. Kunao watu wanaotumia unyonge wa watu wengine kwa ajili ya kuweza kutaka kujifaidisha wao wenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba huyu mtumishi alikuwa ni mwaminifu, naye mjane alipojua ya kwamba haya mambo mimi siyawezi, bwanangu alishindwa kulipa hili deni, lakini ninachokiamini ni kwamba mume wangu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu na alikuwa amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Huenda ikawa hauna kazi, huenda ikawa hauna mali, huenda ikawa hauna kisomo, huenda ikawa kuna vitu unavyovikosa vinavyoweza kutetea jamii yako, huenda ikawa hauna vitu vinavyoweza kukusaidia kutetea hali zako. Lakini nataka nikuambie ya kwamba uaminifu kwa Mungu unaweza ukakusaidia kwa ajili ya kuikomboa jamii yako, kwa ajili ya kuikomboa familia yako, kwa ajili ya kuweza kukutoa katika matatizo unayoyapitia. Je, mpendwa mtazamaji, wewe ni mwaminifu? Ni vyema tukaweze kuwa mwaminifu kwa Mungu ili tukaweze kuzikomboa na jamii zetu. Ni vyema tuwe waaminifu kwa Mungu ili tukaweze kuwakomboa na watoto wetu. Ni vyema tukaweze kuwa waaminifu kwa Mungu ili tukaweze kuzikomboa na familia zetu. Biblia inaniambia ya kwamba kulikuwa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa kila anapoenda kusali anabeba sadaka zake na sadaka za watoto wake na kuenda kumulilia Mungu na kumwambia, yamkini huenda watoto wangu wamemkosea Mungu, yamkini wake zangu huenda ikawa wamemkosea Mungu, yamkini ndugu zangu huenda ikawa wamemkosea Mungu, nami ninakuja kutoa sadaka hii ili Mungu ukaweze kunisamehe mimi pamoja na jamii yangu. Ewe baba unayenisikiliza, ni vyema ukaweze kuwa mwaminifu ili ukaweze kuikomboa familia yako. Ewe mama unayenisikiliza, ni vyema ukawe mwaminifu kwa Mungu ili ukaweze kuikomboa familia yako. Kunazo familia zinazoteseka leo na ni kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwa wazazi wao waliotangulia. Kunao watu wanaoonekana wakitembea, lakini kwa sababu wanaitanishwa na jina la mtu fulani, hao watu wanachukuliwa kuwa wao si watu wazuri kwa sababu ya jina lako wewe usiyekuwa mwaminifu, wewe baba ambaye si mwaminifu, wewe mama usiyekuwa ni mwaminifu leo. Kunao wasichana wanaokosa kuolewa kwa sababu ya mama zao si waaminifu. Na watu wanaanza kuunganisha mambo hayo. Ikiwa mama ake mzazi sio mwaminifu, ikiwa baba ake mzazi sio mwaminifu, tutawezaje kuoa mtu katika jamii ya watu wasio waaminifu? Bali ashukuriwa Mungu kwa sababu asubuhi ya leo inatufafanulia mambo haya ya kwamba huyu mjane alipojua ya kwamba mimi sina kitu cha kulipa na nilio nao ni watoto wangu wawili, ninachokikumbuka ni kwamba mume wangu amekuwa mwaminifu kwa Mungu, nami ninarudi kwa mtumishi yule yule wa Mungu, nimlilie, nimwambie mume wangu alikuwa akitumika kwako, naye alikuwa ni mwaminifu, lakini yule aliyekuja kutudai anataka kuwachukua watoto wangu. My brother and my dear sister, nataka niweze kuleta neno hili ya kwamba ni vyema tukaweze kuwa na huruma kwa watu wengine. Kunao viongozi wasio na huruma, ya kwamba wanajua fika kwamba hakuna vile angeweza kushtuliwa na mtu anayetaka kumdhulumu akijua ya kwamba hana chochote. Tumesikia habari za mashamba yakiwa yamechukuliwa na viongozi. Tumesikia habari za urithi ukiwa umechukuliwa na wanajamii walio na uwezo. Tumesikia habari za wajane wakidhulumiwa. Tumesikia habari za mayatima wakidhulumiwa. Hii ni kukosa huruma, kwa sababu ingelikuwa inawezekana ungechukua hiyo mali kabla baba yao hajaaga, ungechukua ile mali kabla waume zao hawajaaga. Lakini kwa nini ungoje waume zao waage? Kwa nini ungoje baba zao waage ndipo uweze kuwadhulumu? Mungu atuweze kutusaidia. Viongozi wakahurumia wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kuzuia mali zao kuenda. Na watu wamebomolewa manyumba, na unaposikia habari ni kwamba hilo shamba limeweza kunyakuliwa na mabwenyenye. Mungu akatusaidie kama taifa, tukakuweze kuwa na mioyo ya huruma. Unachukuaje nguvu, unachukuaje ujasiri wa kuweza kubomolea mama mjane nyumba, ya kuweza kubomolea maskini nyumba zao? Watu wanakesha nje wakipigwa na baridi ya usiku kwa sababu mtu mmoja amekuja kubomoa nyumba. Mpendwa msikilizaji, ninauliza kwa rehema za Mwenyezi Mungu ya kwamba ukaweze kuingiwa na moyo wa huruma, ukawahurumia wajane, ukawahurumia wamama ambao hawana waume, ukahurumia watoto ambao baba zao wameaga, ili tukaweze kulikamilisha lile neno la Mungu, kwamba tukaweze kuwahurumia wanaohitaji kuhurumiwa, tukaweze kuwasaidia wanaohitaji kusaidiwa, tukaweze kusimama pamoja na wanaolia katika huzuni.
Wakati mwingine unapoona matatizo yameinuka, kunao wengine wanachukua nguvu, kunao wengine wanaenda kwa waganga, kunao wengine wanakimbilia mahali kwingine. Lakini nataka nikusaidie asubuhi ya leo ya kwamba kunapo mahali salama pa kukimbilia, kunapo mahali salama pa kukimbilia. Huyu mama mjane alipojua ya kwamba sina pesa za kwenda kuwalipa mawakili, sina pesa za kwenda kufaili kesi, sina mahali pengine pa kukimbilia, kitu alichokumbuka ni kwamba mume wangu ameweza kutumika kwa Mungu, mume wangu ameweza kutumika kwa Elisha, nami ninaenda kwa mtumishi wa Mungu nikamwambie Elisha, watoto wangu wanaenda. Unapopata matatizo unakimbilia wapi? Unapopata shida unakimbilia wapi? Kunao wengine wanakimbilia kwa waganga, kunao wengine wanakimbilia kwa mawakili, kunao wengine wanakimbilia sehemu wanazoziamini za kibinadamu. Lakini nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba mahali pa kukimbilia salama ni kwa Mungu, mahali salama pa kukimbilia ni kwa Kristo. Yeye aliweza kuja kwa ajili ya kupigwa kwa maisha yetu, yeye aliweza kuja kusulubiwa kwa ajili ya maisha yangu. Ni jambo gani linalokuhuzunisha? Ni jambo gani linalokufanya ulie machozi asubuhi ya leo? Nataka nikuambie ya kwamba mahali salama pa kukimbilia, njoo kwa Yesu mpendwa, aliyekuja kwa mayatima, aliyekuja kwa wajane, aliyekuja kwa wanyonge, aliyekuja kwa wagonjwa. Sijui ni mara ngapi umeng'ang'ana kwenda hospitali kwa sababu ya magonjwa, but I want to tell you my brother, sio lazima uende India ndipo uweze kupona. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Mama mmoja aliyekuwa akivuja damu kwa zaidi ya miaka 30 akajua ya kwamba hii ni miaka na ni umri mkubwa, lakini nimesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya, nami nitamkimbilia yeye, niguse tu pindo lake ili nikaweze kupata uponyaji. Yesu yuko hapa. Sijui umehangaika mara ngapi, sijui umesonga mara ngapi, but I want to tell you, come unto the Lord. Mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utapata pumziko. Sijui ni jambo gani linalokuhuzunisha, sijui ni nini kinachokuliza, sijui ni nini kinachokufanya kuwa na huzuni asubuhi ya leo. Kama vile mama alivyomkimbilia Elisha, leo kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi mlio na mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumzisha. Ni jambo gani ambalo limekufanya wewe unahisi ya kwamba huwezi kusonga mbele? Njoo kwa Yesu. Yesu ndiyo pumziko. Yesu ndiye atakayeweza kukupumzisha. Njoo kwa Yesu mpendwa. Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu hata kudhulumu. Tumedhulumiwa mara nyingi, tumedhulumiwa na watu wengi, tumedhulumiwa na waganga wakiweza kutuambia, kutuhakikishia ya kwamba wataweza kukuponya, lakini siku ya leo njoo kwa Yesu, naye Yesu atakuponya, atakufanya kumiliki vilivyo vyako, kwa sababu shetani huja kuiba na kunyang'anya na kuua. But I want to tell you my brother, my dear sister, ya kwamba Yesu ndiye mwenye huruma. Yesu amekuja kwa ajili ya kukuhurumia, akaweza kukuhurumia katika mambo unayoyapitia, katika jina la Yesu. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu ya kuweza kutukumbusha ya kwamba wewe ndiwe Mungu unayeweza kutuhurumia. Wewe ndiwe Mungu utakayetuhurumia. Wewe ndiwe Mungu utakayeweza kutupumzisha. Lord, asante kwa ajili ya nafsi hii ambayo imeweza kulisikia neno, nayo iko tayari kwa ajili ya kukupokea wewe. Katusaidie, katusimamishe, katupiganie, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba pia kwa ajili ya wale wote wanaoenda kazi. Mungu kawasaidie, kawaweke katika mikono ya watu walio waaminifu, wakatumike katika uaminifu, ili Mungu ikaweze kuwasaidia kusimama katika majaribu, jamii yao ikaweze kusimama katika matatizo, na wokovu wako ukaweze kuonekana. Asante kwa wale ambao wanarudi nyumbani baada ya kufanya kazi usiku, kawapatie kupumzika vyema, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Kwa wale wagonjwa, kawapatie afya. Kwa Wale wanaokosa furaha, Mungu kawe faraja, ukaweze kuwapatia furaha katika jina la Yesu. Asante kwa maana ni Mungu mwema. Tunaibariki siku ya leo tunapotoka kwa ajili ya kwenda kazi. Lord, we pray that your blessing and abundant grace may be upon us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Basi mpendwa msikilizaji, nataka nichukue nafasi hii niweze kukushukuru kwa sababu ya kuzidi kuwa pamoja nasi. Bado tuna changamoto kwa kituo chetu cha redio, na hivyo basi tunaomba uweze kutuombea, na ikiwa unaweza kutusaidia, unaweza ukawasiliana nasi ili tuweze kupata msaada wako ili tuweze kurudi hewani. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0728 274 591. Nitarudia 0728 274 591. Ama pia unaweza ukatupigia kwa nambari zetu za Airtel 0735 919 859. 0735 919 859. Mungu amani akubariki, Mungu amani akutendee yaliyo mema. Shalom. Mungu akutendee yaliyo mazuri siku ya leo. Amen. Mungu akubariki. Bye bye. Till we meet again tomorrow. May God of great mercy be upon you. Amen.